Jeshi la Polisi mkoani Singida linawashikilia watu watatu kwa uchunguzi juu ya tuhuma za mauaji ya Athumani Omary Kikalanga mwenye umri wa miaka 37, mkulima na mkazi wa kitongoji cha Mapinduzi, kijiji cha Usule, kata ya Ndago, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida, aliyeuawa kwa kupigwa risasi kwa kutumia bunduki aina ya shotgun Septemba 19, 2024 majira ya saa 4 usiku alipokuwa akirudi nyumbani kwake akitokea kwenye matembezi yake ya kawaida. Uchunguzi wa awali wa tukio hilo umebaini kuwa marehemu alipigwa risasi na Juma Saidi Mtingo kwa jina lingine Kandugu, miaka 45, mkazi wa kijiji cha Usule, kwa kutumia bunduki aina ya shotgun aliyopewa na Juma Omary Kikalanga, umri miaka 47, kaka wa marehemu ambaye alipata bunduki kutoka kwa John Songelaeli Kalanda, miaka 51. Hapa ni kwamba kaka wa mtu ambaye ni marehemu alienda kukodi silaha na akakodisha muuaji. Kwa hiyo mtaiona hiyo nyororo ulivyokuwa. Huyu John Songelaeli Kalanda ambaye ni ana umri wa miaka 51 ni mkazi wa kitongoji cha Kabutwa, kijiji cha Lizulukuru, tarafa ya Ndago, ambaye ni mmiliki halali wa bunduki hiyo. Watuhumiwa Juma Saidi Mitingo, jina lingine Kandugu, Juma Omary Kikalanga na John Songelaeli ndio waliokamatwa, huku chanzo cha mauaji hayo kikibainika kuwa ni ugomvi wa kifamilia kati ya Juma Omary Kikalanga na marehemu Athumani Kikalanga ambao ni ndugu, kuhusiana na mgawanyo wa mali iliyoachwa na marehemu baba yao. Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi wa matukio hayo na baada ya uchunguzi kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Aidha, jeshi la polisi linawataka wananchi kuachana na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na kutakiwa kutii sheria bila shuruti na kuachana na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa mfano, hawa ndugu kama wangekuwa na mgogoro unaohusu na mgawanyo wa mali ya marehemu baba yao, wangetumia vyombo vilivyopo vya sheria kutatua mgogoro wao, wasingefikia huku hadi kuchukua uhai wa mdogo wake.